Mkurugenzi wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA Zanzibar, Mzuri Issa, amewataka waandishi wa habari kuendelea kuandika habari zenye tija hasa zinazohusu afya ya uzazi. Akizungumza katika kikao cha siku moja kilichofanyika katika ukumbi wa ofisi ya viungo Kwerekwe mjini Unguja, mkurugenzi huyo amesema mnyambuliko wa takwimu za afya ya uzazi ni muhimu katika kuainisha mambo yanayojitokeza katika eneo la afya ya uzazi na kuwataka waandishi wa habari kuendelea kuandika kwa umahiri.
Sasa kidogo lazima niwaombe wenzetu wa sekta ya afya mbear with us kama waandishi wa habari. Waandishi wa habari kazi yao kubwa na kitu ambacho wanakipenda ni ile freedom of expression na access to information. Hiyo ndo tunasema kwenye health kuna nini? Blood and na vein ndo vitu muhimu. Lakini kwenye habari, kwa hiyo ni freedom of expression na access to information. Kwa hiyo saa nyingine pengine mlikwazika wengine na kutokana na habari, hasa na ile habari ya kuwa hamna kiti zile za HIV. Tuombe radhi kwa upande mmoja, lakini pia tuseme kwamba kwa kweli masuala ya kijamii, masuala ya kinchi yanahitaji kuzungumzwa. Yanahitaji kuzungumza kwa hali iliyokuwepo. Siku nyingi sisi kama waandishi wa habari watu wanazungumza sana umuhimu wa freedom za voice mbalimbali, sauti mbalimbali zisikike, mazungumzo mbalimbali yasikike.
Kwa upande wake, afisa mradi wa kuendeleza utetezi wa vyombo vya habari juu ya haki ya afya ya uzazi kwa wasichana wa mjini na vijijini, Zainabu Abdalla Mzee, amesema kupitia mradi wa afya ya uzazi salama wamepata mafanikio kwa kutatua baadhi ya changamoto pamoja na kutoa makala maalum na taaluma kwa vyombo vya habari.
Kwa ujumla mradi tulikwenda nao vizuri, tunashukuru, ama programu hii tulikwenda nayo vizuri kwa mashirikiano ya TAMWA na serikali, lakini vile vile kwa mashirikiano makubwa ya TAMWA ama Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Zanzibar na waandishi wa habari wa Zanzibar, iwe waandishi junior iwe waandishi senior. Kwa hiyo kwa upande wa mafanikio tumeweza kufanikiwa kutoa elimu, ambapo ndo lengo letu kubwa, kutoa elimu ya masuala ya haki ya afya ya uzazi kwa wanawake na wasichana kwa waandishi wa habari, ambapo tumeweza kuwapa mafunzo waandishi wa habari takriban 70, na vile vile tumewapa mafunzo ma editors, tunasema wahariri wa vyombo vya habari 25, ambapo lengo letu kubwa ni kutaka kutolewa taarifa za haki ya afya ya uzazi zilizokuwa zimekamilika, zilizokuwa ziko sahihi, zisizokuwa na changamoto za aina yoyote.
Nao baadhi ya wadau wa afya ya uzazi wanaonyesha kuunga mkono juhudi za Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA Zanzibar kwa kutoa taaluma ya afya ya uzazi ili kupunguza vifo vya mama na mtoto na matumizi sahihi ya vituo vya huduma ya rafiki vya umma vinavyotoa huduma kwa wasichana na wavulana.
Naitwa Dr. Ramadhan Mikidadi Suleiman, ni daktari dhamana wa wilaya ya Magharibi B. Kwanza niwashukuru TAMWA kwa kuchagua hizi wilaya. Lakini la pili niseme kwamba yale yote ambayo yameonekana, mengine tumeshafanyia kazi, lakini yale ambayo hayajafanyiwa kazi, basi sisi kama wasimamizi wa afya wa wilaya hizi mbili, kwa niaba ya mwenzangu, basi niseme kwamba tutafanyia kazi na baada ya kipindi kifupi tutegemee kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa katika wilaya hizi kwenye upande huu wa sekta ambazo imeainishwa.
Mimi kwa majina naitwa Riziki Mohamed Juma, natokea Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kitengo cha elimu mjumuisho na stadi za maisha, ni afisa ukimwi, afya ya uzazi, dawa za kulevya. Leo tuko hapa Mwanakwerekwe kwa ajili ya kuwa pamoja na wenzetu wa TAMWA ambao wanajikita kwa namna moja ama nyingine kuona namna gani swala la elimu ya afya ya uzazi kwa vijana na wanawake pamoja na wasichana linasonga mbele. Kwa hivyo katika kulihakikisha hili linakwenda mbele, walikuwa na program maalum, na miongoni mwa vitu ambavyo wamevifanya, wamejaribu kufanya research kuangalia namna gani waandishi wa habari wana taaluma kuhusiana na elimu ya afya ya uzazi, na leo hii tulikuwa tunapokea yale matokeo kwa ujumla. Kiufupi ni kwamba jambo alilolifanya TAMWA ni zuri na linaleta mafanikio kwa sababu wameweza kuibua changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili vijana Kuhusiana na masuala ya elimu ya afya ya uzazi, lakini pia na wanawake na wasichana, na changamoto hizo zimeweza kupatiwa ufumbuzi. Kwa hivyo kwa ujumla labda nizungumze tu kitu ambacho wanaweza wakaendelea kukifanya ni kuendelea kuliendesha hili gurudumu la elimu ya afya uzazi, wasifikie hapo tu ambapo wanahisi wamefikia. Labda niseme na waandishi wa habari wote kwamba taaluma inatakiwa kuendelezwa kwa ujumla, lakini pia swala la kuzungumza na wazazi ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wasiri mno, hawataki kuvunja ukimya, lakini pia kuzungumza na watoto wenyewe, kuzungumza na vijana wenyewe kuhusiana na taaluma ya elimu ya afya uzazi, basi nadhani tuendelee kuliendeleza hili gurudumu.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Mshindo TV.